Walai kwa national anthem yetu mzima, line tu moja tu ndio ina make sense sahi. E Mungu nguvu yetu. Hiyo peke yake. Hizi zingine zote hadi tuishi na undugu, amani na uhuru. Hakuna.
Uhuru siku hizi haishi na sisi.
Uhuru hata saizi na sisi hata tulimtokanga, amani hakuna, undugu hakuna, siku hizi mandugu ni mandugu nugu. Yaani hakuna ati like, ati raha tupate na ustawi.
Na upendo.
Raha gani? Watu mtaani wanapata raha na matawi.
Oh my God, I hope make your evening funny like fire.
Ustawi hakuna. Ati tushikane mikono pamoja kazini, watu wana kazi. Ati sijui may we dwell in unity.
Unity.
Sasa tuna dwell in poverty. Sasa hakuna sasa ni kungori.
Why is it so
Hakuna kitu yenye ati plenty be found within our borders. Watu sasa wanavuka border wakihepa wakienda kutafuta plenty huko.
Hakuna plenty huku ndani. Wakienda kutafuta hizo plenty huko nje. Okay.
Hakuna hata kitu hata mmoja kwa hiyo national anthem yenyewe. Sasa hii tunaishi nayo.
Oh, Jesus.
Hakuna.
Okay. Tumalize hii kesi once and for all. Once and for all. Watu wa one term kwa comments. Watu wa two term kwa likes. Narejelea. Watu wa one term kwa comments. Watu wa two term kwa likes. Wacha tumalize hii story leo once and for all. Let's do this.
There is this narrative that I have seen in a lot of places na watu wanashinda wakirudia wakirudia wakirudia. Sasa kama huyu anafikiria tunaongelelea about Ruto's leadership because he is Kalenjin and we want a Kikuyu president. Who cares? Who cares? President kama ni Mturkana ama ni Msabaot, who cares? My dear, right now we are talking about progressive leadership. If you can't get it, I don't know how else. And if you think you're going to elect Ruto for another 5 years to punish Kikuyus, it's even laughable that mwanaume tu mzima can even reason like a child. Nobody's talking about the tribe here. Personally, I am pro Akina Maraga. I am pro, what's the name of this guy? And yeah, wacha tu tukue watu wazima and reason.
Unajua, nimesema hapa mara kadhaa kwamba Kikuyu ni watu wako very sharp. In fact, when a Mkikuyu dies, hafai kuzikwa na akili yake, inafaa itolewe iende ikuwe studied. Kwa sababu ni watu ambao thinking yao iko juu sana. Ukiangalia mtu kama Martha Karua, lawyer, ameenda Uganda juzi kutetea Besigye mpaka akashangaza majudges in court. What kind of woman is this? Amejaribu kwenda Tanzania kwenda kutetea Tundu Lissu mpaka akaogopwa na serikali ya Tanzania. Huyu mama atatuaibisha, asiingie. Wakati wa mtu kama huyu Martha ambaye ametoka Central anajaribu kuonyesha dunia kwamba she's intellectually nice, upstairs she's okay. Amepiga kitabu. We also have people wenye wamesoma in Nyanza kama wakina Anyang' Nyong'o. Lakini unapata mtu kama Anyang' Nyong'o sasa hiyo ndiye anaandika barua ya kushukuru Ruto ati "Thank you, Mr. President, for coming to Nyanza." Eh? It's very shameful. Ukiangalia watu kama huyu msichana amepelekwa kotini juzi, huyu Njeri mwenye alitengeza website ya Wakenya kwenda kuangalia finance bill. Learned youths in Luo are busy following an 80-year-old person. Eh? An 80-year-old person, watu ambao wamesoma na kubeba placards ati Ruto 10 bila break, wacha walie. Mi nimekuja kurealize chuki ya Wajaluo na Wakikuyu ni kwamba sisi Luos tunachukia Wakikuyu kwa sababu wanafikiria zaidi ya sisi, na si ati hatuwezi fikiria kama Luos. We have refused to think. Tumekubali kubebewa akili zetu zote na 80-year-old person. Aibu.
Vizuri sana inasema godfathers have it. Godfathers ni kina nani? Godfather ni watu wanashikanga mtu mkono, na ukiangalia hapa kuna hawa watu wasita wamenominatiwa pale pande ya IEBC. Huyu akiitwa Erastus Ethekon, yeye ndo atakuwa anachukua ni chair, yeye anachukua ile nafasi ya Chebukati. Mdogo wake ni huyu anaitwa Ann Nderitu, na yeye ni anafanyanga kazi wapi? Yeye yuregister nani? Yeye uregister political party zote zinapitia kwake. Haya, unapata kuna huyu pia ako nominated anaitwa Hassan Nur, former PC. Unapata godfather yake ni nani? Hawa wawili watu wa kuzurura bila breaks, eh? Huyu unapata huyu Huyu sahi ni deputy chief of staff wapi? Pale State House. Anafanyia nani? Mkubwa wake ni nani? Anaripoti kwa nani? Mkubwa wa kuzurura bila breaks ndo huyu. Na sasa huyu mdogo wake huyu alikuwa na report kwake. I think huyu ndo alisema tupe huyu, huyu ni mtu mzuri. Sasa huyu atakuwa sasa ana report kwa huyu juu hata kama IEBC ni independent, si unaona iko linked aje? Huyu alikuwa boss wa huyu. Sasa huyu amesema wacha tupatie huyu. Na sasa huyu atakuwa wote wanaripoti wapi? Kwa huyu. Ni kwa huyu kuzurura bila breaks, the main kuzurura bila breaks guy. Yeah, okay? Sasa kuna huyu anaitwa Moses Mukhwana. Moses Mukhwana naye atakuwa nani? Godfather yake ni nani? Godfather yake ni huyu. Godfather ni mtu wa kukushika mkono, kukusukuma, yani mtu ana kunominate, mtu anachagua, anaona hapana, huyu atani favor, huyu juu tunajuana. Huyu naye alikuwanga nani? Huyu ni lawyer. Na ni lawyer wa wapi? Lawyer wa Amani National Congress. Party ya huyu. Si mnakumbuka party yake inaitwa Amani National Congress. Haya. So huyu ukiangalia sana huyu anaitwa Hassan Nur, former PC. Nani godfather yake? Hawa wawili. Na huyu na huyu wanajuana aje? Huyu ni in-law wa huyu. Ni in-law wa huyu minority leader. Sawa? Sawa? Amenominate nani? In-law wake. Okay, tukiendelea na hiyo mtaratara, unaona huyu ako linked na nini? Ako linked na hii party. Anafanya kwa party ya nani? Ya huyu mkubwa, the main kuzurura bila breaks guy. Anafanya kwa party yake. So na bado mpaka saa hii ni member wa hiyo party. Yeye ni lawyer. Okay, tumeelewa? So huyu na huyu. So wote tukihesabu ni 1 2 3 4 5 6. Wanafaa kuwa 7. Okay, huyu ndo sasa main mwenye alikuwa anaripoti kwa huyu deputy chief of staff pale State House. Wacha niwasomee kidogo muone wako linked aje. Sasa sahii wanasema pale National Chair wamemaliza au wamepeana watu wao na wamemaliza kuchagua hao watu pale pande ya assembly. Sasa hii kesi imepelekwa wapi? Imepelekwa kwa koti. Koti ndo itaamua. Lakini unapata kuna watu wanajiuliza maswali, mbona mnapatia watu wamehusianishwa na hii? Inafaa kuwa independent, si lazima mpatie watu wamekuwa hapo. Sasa unapata huyu ndo anasimamia hiyo kiti, anaitwa MP Otiende Amollo wa Rarieda. MP Otiende yeye ndo anasimamia, na akatoa consent akasema mnataka tupatie huyu mtu anaitwa Ethekon. Ethekon mwenyewe alikuwa, unaona, Ethekon faced tough questions, eh? Ali faced tough question, eh? Ati having worked with State House Deputy Chief, huyo nimeonyesha hapo anaitwa Nanok. Having worked with who? With who? Deputy Chief of Staff Joseph Nanok. The House team raised the concern over his previous ties with Ruto's Ruto who? Kuzurura bila breaks 8 and revealed that it had received formal objections. Watu wataki juu alimefanya kazi na huyo alifanya kazi na nani? Na Nanok with Ruto's aid. Ruto's nani? Aid. Na ndio huyo aid tumeona anaitwa nani? Nanok. Na anafanya wapi? State House. Kama nani? Deputy Chief of Staff. Haya, tukiendelea, akiendelea kuhojiwa, akaambiwa vizuri sana. Our relation, akasema relationship yangu na huyo Nanok tuliachana 2022. Sasa mimi siko na uhusiano na yeye na mimi ni sita side na mtu yoyote na mtu yoyote. Baba baba akaulizwa, what is your net worth? Net worth ya huyo net ya huyu Ethekon ni 22 227 million. Okay, tumeelewana, hiyo ndo net worth. Wakaenda kwa huyu mledi mdogo wa sasa mwenye atakuwa akiripoti kwa Ethekon, ndo huyu hapa. Mdogo wake itakuwa ni nani? Ann Nderitu. Ann Nderitu anaulizwa, wewe nani huyu anakushikanga anakupeleka juu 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 kila saa, high ups, who is that person mwenye wewe hakuna kiti ushaianguka juu. Inasemekana huyu after alimaliza university, registers accusation wana bid. Unaona leaders have called her out for such decision she has. Unaona the decision she has what bid, eh? Accusation of bid for the kubid ni kufanya nini? Kubid ni kama kuchukua orders kwa executive, yani wewe au act according to kiti penye umeitiwa laws za kampuni ama policies. Wewe una bid, unachukua orders from executives, unaza anachukua from other people. Claim that she has had to amekataa. Unaona, akasema wewe pia served for 2 years After before she, unaona pia alikuwa pande ya IEBC, yeye alikuwa anafanya kazi na nani? Chebukati. Chebukati has seconded. Second nini? Kani ni kama Chebukati alisupport yeye aingie pale aingie pande ya IEBC. So unaona, so mpaka huyu MP Poses Wajir is she the deep state that people talk about? Poses Wajir MP Mohamed Daud wanashindwa, huyu nani anamshikilia? Ni yeye ndo deep state ama yeye ndo nani? Watu wamekuwa wakiongelea. Na net worth ya huyo mama anaitwa Ndiritu ni 138 million. Okay? 138 million. Haya, tukienda hapa. Haya, something useful. Moses Mukhwana, huyo sasa mwenye alikuwa was questioned over his neutral giving his close ties with Prime Musalia nani Mudavadi and a relationship with Ruto. So unaona with who? Kuzurura bila breaks. Walikuwa na relationship pia na kuzurura bila breaks, na bado yeye alikuwa na mahusiano na nani? Na Prime Cabinet kwa party ya Amani National Congress. Unaona? I was a lawyer at the Amani National Congress. Unaona? Unaona he's a lawyer. Na that's why Mudavadi amemnominate yeye. Okay, tuondokee huyo pande ya Mukhwana. Twende kwa mwingine. Unaona? Yani hao wote, unaona huyo Mary Sorobit served at the Jubilee Party Secretariat before moving to Ruto. You see, before moving to who? Ruto's United. Unaona? UDA Party, where she's still a member, bado yeye ni member na bado yeye ni ako nominated. Unaona? Ai, sasa watu wanajiuliza, why are these people biased? Mbona wanaweka tu watu wao hapo? Anyway, chenye wanapanga itapanguliwa. Cause venye sahi kunaenda ni one term is inevitable. One term is inevitable kwa hii serikali ya kuzurura bila breaks. Sawa? Haya, asanteni, hope mmeelewa hapo.
One term is real, one term is unstoppable, and no violence.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
One term is real, one term is unstoppable, and no violence. We need peace, but one term is real. Hii hata Mungu ameweka sahihi. Hii kampuni ya profesa na dokta sio ni ikiwaka. Hata mtoe pesa ngapi, mshuke juu, mshuke chini, muende kando, muende kando, muweke, muende katikati. Hii one term is real. Na si machezo.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.